Kanali Mtumweni ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya JKU Saateni. Amesema zao la mpunga katika kambi ya JKU Cheju limeimarika zaidi, lakini pia kuna changamoto ndogo ndogo ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, amesema zaidi ya mapolo 450 yanatarajiwa kuvunwa katika kambi hiyo.
Kwa eka zetu pale Cheju ambao ni eka 45 kama tulivyolima mwaka huu, eka hizi kama ingelikuwa hali ya hewa sio mbaya kama ambavyo tunaiona sasa hivi hapa visiwa vyetu vya Zanzibar na pengine Tanzania nzima kama hali inavyoonekana, eka 45 hizi tunategemea kupata paketi 675 ambao ni sawa na paketi 15 kwa eka.
Mkuu wa kikosi cha JKU Cheju Meja Ramadhan Juma Ramadhan amezitaja changamoto zinazowakabili ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vitendea kazi kama matrekta, mbolea na dawa za kuulia wadudu waharibifu wanaoathiri kilimo.
Ningeomba serikali iangalie hasa kwa uwezekano sasa hivi kwa kutokana na hichi kilimo cha kutegemea mvua. Kwa kweli kilimo cha kutegemea mvua kwa mpunga ni kwa sasa hivi kimeshapitwa na wakati. Ni afadhali ulime hata ekari zako 20 lakini ziwe za kumwagilia, utapata mavuno kuliko hata ulime ekari 500 za kutegemea mvua. Kwa sababu kama mvua haikunyesha kwa wakati, ya maana huvuni.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.